Ladies and gentlemen, former Deputy President of Republic of Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua, is exposing William Samoei Ruto left and right. And those words of Rigathi Gachagua are true words according to the way we are seeing our country. But, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua anatuambia kwamba Russia iliwapea wao hii serikali ya Kenya Kwanza wakati hata yeye alikuwa deputy president fertilizer free as a donation. Baada ya hapo, instead of William Ruto giving wananchi ama hustlers hizi mbolea bure, aka-identify marafiki zake wenye wako na kampuni, akawapea hiyo contract warap hizo mafertilizers, alafu wauzie serikali, ndio wakuje tena wauzie wananchi kwa affordable price. Ladies and gentlemen, after that immediately, by then opposition leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, alisimama na akaambia wananchi kwamba that particular fertilizer was given as a donation. Haifai Wakenya wafanye nini? Wanunue. By then Deputy President Rigathi Gachagua alidefend government by that time. Then why is it that right now Rigathi Gachagua is telling us the same thing yenye Raila alituambia wakati ule? Sina haja nayo myself, but kwa hii channel yangu sitakuwa na uhuru ya kudanganya watu kwa hii channel yangu. This is what Rigathi Gachagua should do. Instead of him criticizing William Ruto, whereby yeye alichangia. Rigathi Gachagua alikuwa anajua William Ruto ni mwizi. Kwa sababu gani? William Ruto later, Uhuru Kenyatta has accused him with Arror and Kimwarer Dam, ladies and gentlemen, which worth billions of money. Kila mahali ukiona moshi, it is an obvious answer that kuna moto hapo chini. Ukienda mahali kama airport, utaona imeandikwa it is a free corruption area. That tells you that inside there, there is activity of corruption inside there. That is why imeandikwa it is a free corruption area. So Rigathi Gachagua, why don't you order your team, start campaigning, go to Nyanza, where I'm coming from, tell the people what your administration will do, instead of telling us. Ni kama unaongeza kidonda. Tunajua Ruto si mzuri. Ukiendelea kuambia yeye ni mbaya sana, it's like unaongeza kidonda. Kama Stephen Kalonzo Musyoka ndio itakuwa kwa debe. Why must you start campaigning early instead of criticizing William Ruto? Because criticizing William Ruto alone without manifesto will be nothing. It is like you are multiplying 1 million by a zero. The answer is still zero. So Rigathi Gachagua and his team should start campaigning just the way William Ruto campaigned when they were with Uhuru Kenyatta until he clinched power. Rigathi Gachagua atafanye nini saa hizi? Ameshakuwa impeached. Yeye amekuwa deputy president, saa hii yeye sio deputy president. It's like he's telling us that I wish I knew. Kitu yoyote yenye I wish I knew, I wish it happen. Kitu yoyote isapita, imepita. So wakati hizo fertilizers zilikuwa zinauzwa hapa Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua alikuwa by that time alinyamaza. Opposition ndo iliongea. Yule opposition mwenye aliongea na akasema hizo fertilizers ni mbaya. Saa hii yeye ako kwa hiyo government, hawezi akaongea. Hata yeye mwenyewe akitolewa saa hii Raila Amolo Odinga kwa hii serikali ya William Ruto, atatamuka, atasema neno yake zote.
That is how politics work. But Rigathi Gachagua and his team should start campaigning and sell to people manifesto what they are going to do against William Samoei Ruto. It is obvious that William Samoei Ruto is a candidate of Kenya Kwanza in 2027. But on the other side, we still have to know who is going to vie and who is not going to vie. Because Mara Matiang'i, Mara Maraga, Mara Okiya Omtatah, Mara Stephen Kalonzo Musyoka, Mara Justin Muturi. It is now time Rigathi Gachagua awachane na story ya William Ruto na start campaigning ile kitu watafanyia Wakenya inapo ikifika 2027 Wakenya wapigie wao kura. That is the only solution they can do. But kutembea left and right kusema kwamba wakati ilikuwa na Ruto alisema hivi na hivi na saa hii afanyi, kwa nini hakuambia yeye afanye hayo maneno by that time? Najua leo nitakosea watu wengine, but I'm just setting Rigathi Gachagua what he is supposed to do right now. Politics, ukiplay politics yenye unasema kwamba I wish I knew, I wish is idea, you should focus to future. That is why wakati William Ruto alikuwa na Uhuru Kenyatta, hakuwa na criticize Uhuru Kenyatta sana, but alikuwa na manifesto, alikuwa ameenda Mount Kenya, hata kama ni kwa amewadanganya, aliwin their heart. Rigathi Gachagua should also win the heart of Kenyans to vote for a given candidate, not William Samoei Ruto. That is the only thing Rigathi Gachagua can do. But power is temporary. Last time, Fred Okengo Matiang'i alikuwa na power dunia mzima. Just some few months after election, alikimbia kwenda ng'ambo, hawezi kalia hapa Kenya, na yeye ndo alikuwa anatoa order. That is a clear indication that power is temporary. It again repeats itself to Rigathi Gachagua. Alirauka kwa ofisi saa 11 usiku ili aende pange mpango yake ya kila siku ya askari ilikuwa inasikiza yeye. But right now the askari mwenye alikuwa na wapanga saa hii ndo inampiga. Akienda left inapiga yeye, akienda right inapiga yeye. That is why I'm telling you again that Farouk Kibet pia atapigwa after 2027. And mtaniambia. Thank you very much for watching my video. Let us meet in the next episode.